Unajua, ngoja niwaambie, kizazi kijacho, kizazi kinachokuja, tumuombe Mungu kwa sababu hawatakanyaga kanisani, hawataenda kanisani. Hawa vijana wanaokuwa kanisani hawataenda. Niulize kwa nini? Kama baba anatukana watumishi wa Mungu wazi wazi, watoto wanasikia, na wale watoto wanavyokuwa wanaona, kumbe siwezi kupata msaada wowote huko. Sasa baadaye miaka imeenda, miaka miwili, hujasikia ya kwamba kule kwa Marekani au kule Uingereza makanisa mengine yameuzwa, majengo yanauzwa. Waislamu kwa sababu wao hawana mchezo na imani yao, wananunua makanisa yanageuzwa kuwa misikiti. Hawana mchezo mlionao ninyi. Waislamu wanawafundisha watoto wao kuheshimu msahafu wao, kuheshimu watumishi wao. Ninyi mnawapiga watumishi wa Mungu waziwazi. Tunahitaji matengenezo. Unaongea ubaya kuhusu watumishi alafu unategemea mtoto wako kwa sababu watumishi ndio watamkemea mtoto wako asivute sigara, watamkemea. Wewe huwawezi. Lakini watumishi watamsomea Biblia mpaka moyo wake upondeke kabisa kwamba bangi ni mbaya, ulevi ni mbaya, sigara, wizi ni mbaya. Sasa hao watumishi ambao wangekusaidia kazi ya kulea umewatukana mbele yao. Nini kitatokea kule mbele? Lazima tushtuke kungali mapema.